Una shida kwenye tumbo lako. Eh? Hebu tusema basi.
Ndiyo.
Ina muda gani?
Nimeshika mwezi kuanzia mwezi wa sita.
Kwanza mwezi wa 6 mwaka huu. Ndio imeanza.
Mm.
Na iachi.
Mm.
Una watoto wangapi? Una watoto watatu.
Mm.
Sawa. Sasa unajua nini? Hii shida wewe unapenda kuzaa au umeacha? Unapenda kuzaa. Unajua yale inatuma kwako kwenye tumbo kwa sababu kuna roho zinataka ukatisha uzao wako. Na ndio maana tumbo lako unahisi kwamba linawaka moto au linauma, lina maumivu yasiyoisha. Kwenye uzao wako ninaona kuna mtoto atakuja kutokea ambaye atakuja kuwa mkubwa katika ulimwengu huu. Sasa hizi roho zimewahi, kuna kitu kimetengenezeka kwenye tumbo lako ili ikiwezekana usiweze kupata mtoto tena. Lengo na nia, wanataka kuvuruga huyu mtoto ambaye anatakiwa kuja, ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya vitu fulani duniani. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana unakaa tumbo lako unasikia linawaka, unalihangaikia, lakini bado hupati suluhisho.
Ndiyo.
Nyanyua mikono yako juu. Fumba macho yako. Mamlaka niliyo nayo kwa damu ya Yesu. Hiyo roho iliyosababisha matatizo kwenye tumbo hili, na kuamuru kuanzia dakika hii, una nafasi, una nafasi, achia tumbo lake. Fire kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru Devota afunguliwe. Ninaamuru Devota afunguliwe kwenye kizazi chake. Ondoka. Ondoka. Hii ni sauti ya Mungu inayozungumza kwako. Hii ni sauti ya Mungu inayozungumza kwako. Fire kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, mamlaka ambayo Mungu amenipa, naamuru kwenye tumbo hili kusiwepo maumivu tena. Nimeamuru mimi, nimeshatoa mamlaka yangu. Nimeamuru kusiwemo maumivu tena, nimeshasema. Tumeamuru kuanzia leo, na hicho kilichowekwa ndani ya tumbo lake nina kinyofaa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Devota amefunguliwa katika jina la Yesu. Awe huru yeye na familia yake. Amuka Devota. Amuka Devota. Mpe Yesu makofi. Sogea, mshike mkono. Sema, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuniweka huru.
Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa kuniweka huru.
Asante kwa kukata mzizi wa adui kwenye maisha yangu.
Asante kwa kukata mzizi wa adui kwenye maisha yangu.
Ninakushukuru kwa maana nimefunguliwa katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa maana nimefunguliwa katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Unakaa unaandamwa na magonjwa mara kwa mara. Unaona? Lakini hayo magonjwa, kuna roho ya mauti inatumwa kwako. Unanielewa? Kuna paka nyingi, naona paka nyingi zimekuzunguka. Paka namaanisha maadui. Yaani wewe ni mtu ambaye una maadui wengi kila pande. Sijui kama unanielewa. Na maadui wengi unawajua. Lakini kuna magonjwa yametumwa kwako ya mara kwa mara, na unajaribu kujihangaikia ili kutatua hayo magonjwa, lakini wanachotaka kufanya ni roho ya mauti inatumwa kwako. Wanachokilenga ni kwamba waje waseme kwamba alikuwa anaumwa mara kwa, alikuwa na magonjwa yake. Kuna magonjwa mazito mazito yamerushwa kwako, yametumwa kwako. Sijui kama unanielewa mama, au naongea ambayo yapo. Yapo. Yametumwa kwako, alafu anataka baadaye atasema ameuawa na nini jamani? Na magonjwa, alikuwa anaumwa ili mgonjwa wa muda mrefu. Kumbe ndivyo anavyopotezwa hivyo hivyo duniani. Unanielewa? Lakini hapo huko mikono huko umekuja mahala salama. Umesema unaitwa nani?
Ndiyo.
Hebu nyanyua mikono yako miwili hapo.
Fumba macho yako, Bwana akufungue. Mamlaka ambayo Mungu amenipa kuwafungua wote ambao wanaumwa. Hii ni sauti ya Mungu inayotamkwa mahali hapa. Inaamuru kila kifungo ndani ya Miliat kikaondoke kuanzia dakika hii. Nimeamuru mimi kikaondoke. Hii ni sauti ya Mungu inayosema kila kifungo, hayo magonjwa yaliyotumwa kwake na ninyi maadui zake, sasa nawaleta mahali hapa ili niwazibu. Njoo mahali hapa, nawaleta sasa ndani yake ili niwazibu. Nguvu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu unatiririka ndani ya mama huyu. Ninaangamiza kila kifungo kwenye maisha yake. Kuanzia sasa, magonjwa yote yaliyosababishwa ndani yake nimeamuru yamwachie. Nimeamuru yamwachie. Nimeamuru yamwachie. Mimi sina muda wa kupoteza. Kuanzia sasa Miliat namweka huru. Asiwe na magonjwa kwenye mwili wake. Isiwepo roho ya mauti itakayomfuata. Na haya magonjwa yaliyokuwa ndani yake nayarudisha kwenu maadui wake, mkayapokee katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ye yuko huru katika jina la Yesu. Ndiyo. Nasikia unafunguliwa kwenye mwili wako, unafunguliwa. Kila kifungo kinaachia. Kila kifungo kinaachia katika jina la Yesu. Uwe huru kwa damu ya Yesu.
Amina.
Umepona kuanzia leo. Sema, Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni,
ninakushukuru kwa kunileta hapa. Asante kwa kuyabeba magonjwa yangu.
kubeba magonjwa yangu kuanzia leo, nimeyatua magonjwa yangu, mimi ni mzima katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nimeyatua magonjwa yangu. Mimi ni mzima katika jina la Yesu. Pokea uzima. Yaani wewe unaishi lakini wewe umebambikiziwa maisha, unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Naomba nije huko sasa. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Kuna tatizo lilikuvamia wakati umeshakuwa mkubwa tu. Unanielewa vizuri? Kuna wakati unapoteza fahamu. Sitadanganya.
Ni kweli.
Yaani kuna wakati unaanguka unapoteza nini? Hii tatizo limekuvamia ukubwani tu. Kuna maisha wamekubambikizia. Yaani kuishi kwako, unajua wewe ulikuwa na nyota kubwa sana ya uchumi. Ulikuwa na nyota kubwa ya maisha. Kwa hiyo kuna maisha walileta wakakubambikizia, alafu yale maisha yako halisi yakachukuliwa. Na ndio maana unajikuta na matatizo mengine ambayo sio ya kwako. Unajihangaikia na kugharimu, lakini hakuna kinachofanyeje.